Watu wame flood kwa comment section ya ile video Bahati Kenya ali post after ule jamaa amekuja alipo muexpose kuwa amekuwa akiwalead, yeye ndio mkubwa wao, anawasimamia, anawalipa, anawatuma, wanaenda wanateka wasichana huko, and then wasichana wanapelekwa, wanadanganywa, wanapelekwa kazi, and then kwa hiyo process ya kupelekwa kazini ndo wanaambiwa wanaenda kufanyiwa medical and wanajipata ati wamenyofolewa sijui sehemu za mwili, parts of the body and all that. So watu wengi wameambia Bahati, Bahati, wacha kutupima, achilia hiyo ngoma. Watu wanamwambia hatujasahau na story ya yule mama alikuwa anajifanya ni mama yako. Hmm? Na ni kweli nyinyi wale watu ambao mnatetea Bahati mnasema Bahati hawezi fanya kitu kama hii. Ni sawa, hawezi fanya kitu kama hii. Na mimi niwaambia vizuri. Hmm? Trust Bahati Kenya at your own risk. Yeah, usi mtu wa kuaminika. Usi mtu wa kuaminika. Alitufanyanga tuamini kuwa yule mama mwenye alikujanga akaanza kusema ni mamake. Alitufanya tu believe hii kitu ni kweli. Sisi wenyewe tukaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wengine wanasema no. Sisi tuko hapa tukisema hapana, huwa anakaa mamake. Hakuna vile mtu anaweza kuja aseme umekuwa ukimtokea kwa ndoto. Vitu kama hizo sasa. So, hey, watu hawaamini story. Watu wanasema hii ni kipindi. Yaani kama wewe ulifuatilianga vizuri hiyo story ya Bahati na that mother. Uliona hiyo story mpaka Bahati akaenda sijui. Mpaka akaenda akamfanyia shopping, wakaenda sijui akalipia mpaka akatufanya ati tuamini kuwa mpaka hey, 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 hey. Bahati Kenya, Bahati Kenya. Sasa kuna vile amefanya, ameenda ametupostia video ya before ati alikuwa ashapeleka huyu jamaa mwenye alimuexpose police station akachukua OB akisema kuwa huyu jamaa alikuwa ati ametumwa yani kuabduct watoto wake. So Bahati ni nani? Mnadhani Bahati hawezi kupanga kitu aende awapange hiyo kitu vizuri sana na kuja wapostie? That is very very possible. Ni very possible. Hivyo alifanya, msione ati hiyo ni kitu ngumu. Hmm? Anaweza kuwa alichukua huyu kijana akamcoach vizuri, cause tell me why, ni kwa nini huyu kijana anajua vizuri sana ile mahali Bahati anaishi, ile shule watoto walikuwa wanasomea, the school bus, jina za watoto wa Bahati. Hmm? Alafu anakuja kutuambia vile huyu kijana nilikuwa nishampeleka. Mi Bahati kumwamini ni ngumu sana. Mimi siwezi fall kwa trap yake. Mimi tu nitakuwa pale kando tu. Siingii. Yani nitakuwa like nitakuwa hivi. Nitaingia nisiingie, yani nitakuwa hivyo. Kwa sababu ukijaribu ati uingie box useme kweli. Kumbe watoto wa Bahati walikuwa wanafanyiwa hivyo. Oh, nini? Hii kitu si kweli. Hii ni kitu imepangwa. And also kama mliangalia vizuri pia kwa hiyo video pale huyu kijana alikuwa anaexposiwa. Mbona the pastor hakuwa anataka like kuonyeshana kabisa? Alikuwa anakaa kwa yani ni sura yake itaki kuonyeshana kuonyeshana. Hmm? Hapo kuna kitu kinaendelea. Hapa kuna kitu kinaendelea. Na sisi tunasema hivi, kama hii kitu ni kitu serious, cause pia nilisikia Bahati ati akisema, oh, sitaki kupeleka huyu kijana, mimi ni mtu wa kusameheana, nilikuwa nimpeleka kotini, sijui kukaenda aje. Kama hii story ni kweli, kitu ya kwanza ule pastor kwa kukubali nini vitu kama hizi zikuwe published, ashikwe. Ule kijana pia, huyo pastor ashikwe, kitu ya kwanza. And that kijana, cause pia yeye aliongea bila kuconfirm kutoka kwa Bahati. And also ule kijana pia ashikwe, aache kuleta mambo ya msamaha msamaha hapa. Eh? Vitu kama hizo, vitu serious kama hizo si vitu za kusema ati nimesamea mtu. Mm. Kama ako serious na anataka tuamini, although hata anaweza amua ashikani amshikishe na ikuwe bado ni part of the kipindi. Hatutaki kujua, but kama ni kitu iko serious, huyu kijana aende ashikwe, aekwe ndani. Aekwe ndani. Kama anataka tuamini. Kwa hapa asitulete mambo ya msamaha. Akileta mambo ya msamaha tutajua bado hii ni kipindi. Hii ni kipindi inapigwa. Hmm? Kwa ni nini hawezi fanya Bahati? Ni nini hawezi fanya? Eh? Kama ni wimbo anataka kuachilia, achilia wimbo tutawatch. But aache like kutuhangaisha pia sisi anatuhangaisha. Yaani tuko huku tunashtuka Bahati wetu tena ni nini kimemfanyikia? Eh?
Tuko huku tukisema watu vile wameanza kuchukia Bahati juu wameona Bahati anasaidia saidia watu, alafu baadaye tukuja kupata ni kipindi alikuwa anapiga hapa. Unadhani watu watafurahia? Unadhani? Najua kuna wenye bado watajitokeza kuni attack pale wakisema, "Oh, wewe umekimbia kuongea na uliona, uliona, uliona." Ni sawa, niliona, niliona. Hata ile ya mamake pia watu walikuwa wanatusiana hivyo. Watu walikuwa wanapigana hapa kwa mtandao kila siku, kila siku. But baadaye ni nini kilifanyika? Baadaye tulijipata sisi wenyewe ndo tumechezwa. So hapa kuna mchezo inaendelea na sisi wenyewe ndo tutajipata tumechezwa. Hapa wenyewe ndo tutajipata tumechezwa. Lakini hii nayo ni kaa kuna watu wengi hawataki kuamini hii story. Watu wengi wamesema hii story kuiamini, no, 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 no. Watu wengi wako like, "Bahati, ulitutetea mama ukasema ni mamako. Sasa unataka tena tukuamini na hii story?" Na, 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 na. Na sasa unaona vile clout inaweza kufanya. Ukizoea watu wakishakuzoea ni mtu wa clout, hata ukuwe uko serious na kitu. Unajua kuna ile siku utakuwa serious. Yes, unaumia, uko kwa shida, you are in trouble. But sasa watu bado watasema ni clout. So hizi clout si vitu mzuri. Be very, very careful kama wewe ni mtu unataka kuanza hizo mambo za clout chasing and all that. Watu wakisha kuzoea na tabia zako za clout chasing, kuna wakati itafika na ujipate kwa shida na kuna mtu atataka kujua, 'cause kila mtu ataassume, atasema like, "Ah, fulani kumwamini zi, hiyo tu tumemzoea, mchezo mchezo." Like right now kila mtu anasema, "Bahati, sisi usikuja tena kutukoroga akili, 'cause tunakujua. Tunakujua. Wewe ni mtu wa clout." Na clout za Bahati si zile clout cheap cheap. Zinakuanga zile expensive. Wewe mwenyewe huwezi ukaamini. Zenye wewe mwenyewe utaangalia hivi useme, "Kai, kai, hizo." Like kama hii. Niambie kama hii. Tumeona watoto huku wamekuwa wakipotea. Wasichana wamekuwa wakiuliwa uliwa ovyo ovyo. Wengine mpaka wanapotea na hawajaipatikana hadi wa leo. Alafu tunakuja kusikia kuna mtu mwenye amekuwa akisimamia hii biashara, amekuwa akiiendeleza. Unadhani watu watafeel aje? Watu watafeel aje? Kwa wale watu ambao wamepoteza watu wao, unadhani watafeel aje? Alafu ukuje kutuambia, "Eh, ilikuwa clout, ilikuwa clout." Ah, ah. Vitu zingine si vitu by the way za kuchezea, vitu ambazo zitakumbusha watu like their past. Unajua kuna mtu amesikia hii maneno na tena labda alipoteza mtoto wake kwa njia kama hiyo, labda mtoto wake hajaimuona, hiyo kitu inaanza tena kumkumbusha. Kumletea like memories za zenye ni mbaya mbaya, zinamuumiza. Ni the other day tu tuliona pale Kahawa, msichana ametumwa kuchukua katoto apelekeane. So watu wako na boss, na hao maboss wako na pia na bosses wao, na hao mabosses wao wako na maboss wao, wale sasa ni wakubwa. Sasa wewe mdogo unatuma, unatafuta watu wako pale chini wanakuletea, unapeleka, na yeye huyo mwingine pia anapelekeana huko juu. Hiyo ndio hii biashara inaendelezwa. Na huwezi jua ni nani anaiendeleza. Na nimewaambia vitu kama hizi mnaona zinaendelea ni watu wa high profile wenye wanaendeleza hizi vitu. Watu wenye pesa, watu si watu hivi hivi. Ni watu wako na like group yenye wanawalipa. Kila mwezi mshahara inaingia pale kwa kazi mzuri yenye mtu amefanya. So, if at all hii ni kesi ya ukweli, Bahati atapata justice yake. Na kama si ya ukweli, Bahati anatucheza. Sambi hapo sijui tutamfanya nini, but anyways guys, let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video, and also guys, mkumbuke that we are on road to 10K subscribers. Hey, yeah, make sure you turn on that notification bell for more videos. And what can I say? Let's hope for the best. Kama ni kesi ya kweli, DCI, fanyeni kazi yenu. Kama ni kipindi, wacha ninyamaze, sina la kusema. So, bye.